Ndio.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Selemani Jafo ameongoza matembezi ya hisani pamoja na uzinduzi wa kampeni ya STAMICO na Mazingira at 50 iliyofanyika leo Agosti 11, 22 jijini Dodoma. Hafla hiyo imehudhuriwa na Waziri wa Madini Dr. Doto Biteko na Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule, Kaimu Mkurugenzi Mtendaji wa STAMICO Dr. Venance Mwase, watendaji wa wizara na taasisi zake pamoja na wadau mbalimbali wa sekta ya madini na mazingira.
Kwamba tunapanda miti si kwa ajili ya kupiga picha. Tunapanda miti ili ionekane. Tumeweka kibao cha STAMICO, maana yake ni kwamba Wizara ya Madini jina lake litabaki hapa, isiwe white elephant. Ndio maana tuliweka utaratibu mzuri, na nawapongeza sana bodi ya STAMICO, mtendaji wa STAMICO kwa kuweka utaratibu wa kuisimamia miti hii ikue. Na miti yote 2000 iliyotajwa na mtendaji hapa itakuwa sio miti ya kupanda. Najua kuna kupanda, baadaye ukija ukaambiwa kuna mtu ulipandwa hapa usiuone. Kiu yetu ni kwamba ile miti 2000 lazima ionekane hata baada ya miaka 10 ijayo. Kwa hiyo hata kama utatokea mti umekufa, basi lazima uwe replaced ili miti kwa namba ile iliyotajwa iwepo. Vinginevyo kuamsha watu wazima hawa kuwatembeza kuja kutembea hapa kwa ajili ya kupiga picha, tutakuwa tujitendei haki wenyewe, lakini hatuitendei haki Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Awali ya yote, ningelipenda kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Mola ambaye ametuamsha siku hii ya leo. Tulianza zoezi kwanza la mazoezi ya kutembea. Tulitoka pale maeneo ya Royo kuja mpaka hapa katika kufanya jambo kubwa la kimazingira. Tumshukuru Mwenyezi Mungu ametupa afya na uzima, tumetembea vizuri. Tulitembea kilomita 4 plus. Imetusaidia sana kutengeneza afya zetu kwanza. Mimi naamini wengine hapa, wengi wetu wengi ni washona suti. Nadhani sijui mnafahamu washona suti. Ni wale asubuhi ikiamka yuko mezani tu, kazi yake peni na karatasi, hainuki mpaka jioni. Mimi hawa nawaita washona suti, piga makofi tafadhali. Niwashukuru sana kuamua kutafuta eneo hili la wazi na kupanda miti. Na mmesema kwamba hapa leo tutapanda miti takribani 540. Lakini lengo kubwa katika jiji la Dodoma au mkoa wa Dodoma kupanda miti takribani 2000 kati ya miti ile 10,000 ambayo STAMICO mnatarajia kuweza kuipanda. Jambo hili mimi nimepata faraja kubwa kwa sababu katika ajenda ya kuikijanisha Tanzania, ajenda hii imeanzia katika mkoa wa Dodoma. Na maelekezo ya serikali mnapofahamu, serikali imeamua kwamba jiji la Dodoma ndiyo sasa ndio jiji la serikali, ni makao makuu ya nchi yetu. Na ajenda kubwa ni kwamba kuifanya Dodoma kuwa ya kijani. Ninapoona STAMICO leo hii mmezamiria kufanya jambo hili na kuungana na wananchi wa Ipagala na wa Dodoma, ninawapongeza sana, hongereni kwa hili jambo kubwa tunaenda kulifanya leo hii. Kwa hiyo mabadiliko ya tabia nchi yamekuwa makubwa. Na hata ukienda nchi mbalimbali duniani, leo hii tumeshuhudia nchi za bara la Ulaya, kiwango cha joto kimeongezeka. Matarajio ya dunia ni kwamba tunapofika mwaka 2030 joto lisizidi wastani wa centigrade 1.5. Lakini katika mkutano wa Glasgow mwaka jana, viwango vya joto vimeongezeka, sasa vinaenda wastani wa digrii 2. Hii maana yake ni nini? Maeneo ambayo barafu zilikuwa zimeganda sasa zinayeyuka. Ndiyo maana kima cha maji katika sehemu mbalimbali za bahari kimeongezeka. Baadhi ya visiwa hivi sasa vinatoweka. Maana yake ni mabadiliko ya tabia nchi yamekuwa makubwa. Ninapoona STAMICO mkienda na ajenda ya maelekezo ya Mama Samia Suluhu Hassan ya utunzaji wa mazingira, kwa kweli binafsi nawapongeza sana katika hili jambo kubwa, jambo la kibinadamu, jambo la kidini na jambo la asili ya kwetu sisi wa Tanzania na wa binadamu wote. Kwa hiyo hongereni sana katika ajenda hiyo kubwa. Lengo letu ni kwamba lazima tusonge mbele katika mazingira. Na hili naomba nitumie fursa hii nitoe maelekezo kwa wakurugenzi wote ndani ya Tanzania ya kwamba mnapogawa viwanja vya watu kwenda kujenga nyumba, mnapotoa building permit, Mtu unampa kile kibali cha ujenzi, lazima alete ramani yake katika jengo lake, ni miti itaonekane kama miti mitatu miwili ionekane katika eneo lake la ujenzi. Kama kila kiwanja kilichopimwa kikiwa kinapanda angalau miti mitatu kama tunavyoona hapa, maeneo yetu yatakuwa maeneo ya kijani. Na haya ni maelekezo yangu kwa wakurugenzi wote. A building permit lazima ziendane na ajenda ya utunzaji wa mazingira katika nchi yetu. Tunataka tuibadilishe Dodoma yetu iwe ya kijani, lakini tunataka tuibadilishe Tanzania yetu iwe ya kijani. Nimewashukuru sana STAMICO, mmeona mbali. Nimeona pale DUWASA wameshawekea swala zima la eneo la umwagiliaji. Tulikuwa tunateta na Mheshimiwa Doto Biteko pale daktari, kwamba hii miti kupanda jambo moja, kuitunza jambo lingine. Kwa hiyo nimepata furaha kuona mabomba yako katika kitalu hichi. Ninaamini miti hii itamwagiliwa siku zote. Lakini jambo lingine, nimefurahi nimeona mmeweka nguzo zile, lakini naomba niwaambie, Dodoma ni mkoa ambao utakuta ng'ombe wakati mwingine wanapita mitaani. Miti ile mkiipanda isipotunzwa, manake yote italiwa na ng'ombe. Mtendaji mkuu wa STAMICO, nakuagiza ndani ya wiki mbili, siwezi kuja waziri hapa, nimeitwa na rafiki yangu Dr. Biteko, tumekuja hapa tunapanda miti, alafu siku kesho na kesho kutwa wanahabari wanasema miti iliyozinduliwa na Jafo yaliwa na ng'ombe. Ninakuagiza eneo lile, zile nguzo ulizoziweka ni vyema, tafuta fensi ya nyavu, zungushia kwa fensi ya nyavu na geti maalum la kuingilia. Tunajua kwamba kazi inayofanyika leo lazima itunzwe, lazima iheshimiwe, na hili nadhani sina mashaka katika maeneo.
Niwapongeze STAMICO kwa ubunifu mkubwa ambao mmeuonyesha siku ya leo. Ningeweza kusema tusherekee kwa kuona aina mbalimbali za madini, manake nyie mnashughulika na madini, lakini mkasema hapana, liko jambo la kimkakati la kitaifa ambalo viongozi wanalisema na kulifanya, lazima na nyie mshiriki kulifanya katika kusherekea miaka 50 ya STAMICO. Hongereni sana. Lakini dhamira ya leo inatuhakikishia kuwa STAMICO mnajua na mko tayari kuhakikisha madini yanachimbwa, shughuli za madini zinaendelea, lakini mazingira pia yanabaki salama.